Mwendesha mashtaka mkuu wa serikali yani DPP akikata rufaa dhidi ya Lengai Ole Sabaya akihitaji afungwe ile miaka 30 ambayo alikuwa akitumikia magereza kabla ya kukata rufaa, ambapo ikamtoa yeye pamoja na wenzake watatu. Kesi hii msingi wake ulianza mwaka 2021 na kupewa nambari 105 mkwaju mwaka 2021 na ilimhusisha Lengai Ole Sabaya akiwa ni mshtakiwa wa kwanza, mshtakiwa wa pili akiwa ni Sylvester Nyego na mshtakiwa wa tatu akiwa ni Daniel Mbula. Katika mashtaka ambayo walifunguliwa wakati huo ambao ni mwaka 2021 yalikuwa yanahusisha unyang'anyi wa kutumia silaha ikiwa ni kosa la jinai, ambapo kesi hiyo ilisikilizwa na Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake hao watatu walitiwa hatiani katika mashtaka yaliyokuwa akiwakabili, huku msingi wa kesi kwenye hati ya mashtaka ikielezwa kwamba Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake hao watatu walichukua kiasi cha fedha milioni 2,679,000 pamoja na shilingi 399,000 za diwani Bakari Msangi, wakati hizo milioni 2 zilikuwa zinamfanya biashara. Inaelezwa kwamba tukio hilo lilifanyika au lilitokea maeneo ya Bondeni, lakini pia walichukua simu ndogo aina ya Tecno na kiasi cha fedha 39,000 za Ramadhani Ayubu. Kwa hiyo kwenye mwenendo wa shauri lile, baada ya ushahidi katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, alikuwa akisikiliza shauri hilo alikuwa ni hakimu Mheshimiwa Odila Amoro ambaye aliwakuta hatiani wote watatu na kuwafunga kifungo cha miaka 30 jela. Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake hawa watatu wakatumikia kifungo hicho kwa muda wa miezi 11, kisha wakakata rufaa katika mahakama kuu mbele ya Jaji Sedekia Kisanya. Rufaa yao kwa sababu ambazo waliziandika ikiwemo kupishana kwa mashahidi kwenye ushahidi wao, lakini pia kupishana kwa maelezo, lakini pia baadhi ya mashahidi kutopata nafasi ya kuhojiwa na washtakiwa katika shauri la msingi, ilipelekea kufutiwa mashtaka hayo, kufutiwa hati hiyo ya kifungo, ilipelekea wao kuachiwa huru na kufutiwa hatia waliokutwa nayo. Baada ya kufutiwa hatia hiyo, upande wa jamhuri na wenyewe ukakata rufaa katika mahakama ya rufani kupinga hawa watu kuachiwa huru na kudai kwamba wanastahili kuendelea kutumikia kifungo cha miaka 30. Sasa leo hii tumekuja hapa katika mahakama hii ya rufani kuendelea kusikiliza shauri hili. Katika hatua hii ya mahakama ya rufani, shauri hili litaamliwa na majaji watatu tofauti na kwenye mahakama kuu ambapo kulikuwa kuna jaji mmoja ambaye ni Mheshimiwa Jaji Sedekia Kisanya, lakini hapa kutakuwa kuna majaji watatu ambao watatoa uamuzi na ndo hatua ya mwisho kabisa. Ikiwa leo hii Lengai Ole Sabaya na wenzake hawa watatu itaonekana hawana hatia kama ambavyo ilionekana kwenye mahakama kuu, basi shauri hili litakuwa limekufa kifo cha kawaida na hakutokuwa na namna yoyote ya kuanzisha kesi hii tena upya. Siku ya leo Lengai Ole Sabaya amefika katika mahakama hii akiwa ameambatana na mke wake ambaye alikuwa anaendesha gari aina Prado, lakini pia wananchi au watu waliokuja kushuhudia au kusikiliza shauri hili ni wengi kama ambavyo wanaonekana hapo. Yeye alipata nafasi ya kuwasalimia na hivi ndivyo ilivyokuwa. Tuko hapa kwa ajili ya kuangazia hili, bado hatujaingia kwenye chumba cha mahakama. Taarifa inahusiana na kile ambacho kitaamliwa na majaji hawa watatu.